Nyingine twende kwenye ishu ya Fei Toto. Nilijaribu kuidadavua kidogo kwa maandishi, lakini si watu wote wanaenjoy zaidi kusoma. Kuna watu ambao wanaenjoy zaidi kusikiliza ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Unajua bwana, Fei Toto amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, of course miezi 11 ndo mwaka wenyewe. Kwa hiyo tunazungumza kwenye dirisha kubwa lijalo, kama Fei hataongeza mkataba na Azam, basi atakuwa ni free agent, kwa maana atakuwa ni mchezaji huru. Lakini decision ambayo ipo mpaka sasa hivi kwa viongozi wa Azam, mabosi wenyewe wa Azam, ambayo imesogea. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote ambayo inamtaka, basi inatakiwa kutoa dola 500,000 wampatie Fei, then Fei awapelekee Azam, kisha wapelekea Azam wavunje mkataba and then ndo aende kujiunga na hiyo timu. Kwa hiyo ukiangalia pesa tu ya kumtoa Azam kwa maana ya kuvunja mkataba ni bilioni 1.3. Sasa tunakuja sasa kwa mchezaji mwenyewe. Pamoja na kwamba umempa hela ya kuvunja mkataba, lakini yeye inabidi umpe sign on fee. Kuna pesa binafsi ambayo anapewa mchezaji endapo akisaini kwako. Hii huwa tunaita sign on fee. Kuna utofauti kati ya signing fee na sign on fee. Signing fee ni pesa ambayo inatoka kwenda kwenye timu. Kwa mfano, Yanga walimnunua Moussa Balla Conte kutoka Sfaxien ya Tunisia. Walimnunua, walizungumza na klabu yake kwa sababu alikuwa na mkataba. Kwa ile pesa ambayo walitoa kwenda Sfaxien inaitwa signing fee. Hiyo inaitwa signing fee. Lakini pamoja na kwamba walitoa signing fee kwenda kwenye klabu yake ili imwachie, bado Yanga walizungumza na mchezaji Moussa Balla Conte ili akubali kujiunga na Yanga. Sasa kwenye mazungumzo naye kuna pesa ambayo Moussa Balla Conte inabidi apewe. Hiyo ndo inaitwa sign on fee, kwa maana ya pesa binafsi ambayo anapewa mchezaji. Kwa hiyo ukiachana na dola 500,000 ambayo inabidi apewe Fei kwenda kuvunja mkataba Azam, bado anahitaji sign on fee. Sasa iko hivi, Azam wamempa Fei mkataba mpya, I mean ofa ya mkataba mpya. Huo mkataba una pesa ndefu sana. Una sign on fee ambayo pesa inabidi apewe Fei milioni 800, T shilling milioni 800. Lakini pia kuna take home mshahara wa milioni 50 kwa mwezi, ambayo ukiangalia hapo wamekata pesa zote Swiza, NSSF, makodi, manini, kila kitu wanakuwa wamekata. Take home pesa ambayo anapeleka nyumbani baada ya kodi ni milioni 50 kwa maana ya mshahara wa mwezi. Lakini bado Azam hawakuishia hapo, wamempa ofa ya kuwa ambassador wa Azam Pesa kwa maana product yao ambayo wote tunaijua, ambapo kwa mwaka mkataba ni milioni 200, yani pesa ambayo anaingiza ni milioni 200. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna mzigo mrefu sana ambao Azam wamemwekea na mpaka sasa hivi Fei bado hajasign. Kwa wewe ni Simba, wewe ni Yanga, unamtaka Fei Toto, unataka umsign, unachotakiwa kufanya ni kutoa dola 500,000 iende Azam kwa maana ya buyout clause, avunje mkataba, kisha umwekee sign on fee milioni 800, yani umachi kile ambacho Azam walimwekea au ukizidishe kile ambacho Azam walimwekea. Kwa hiyo unaweza kumpa 850, ukampa 900 au ukampa bilioni. Kwa hiyo ukichukua milioni 800 au 900 plus bilioni 1.3 utapata kitu kama bilioni 2 hivi na pointi moja na pointi mbili. Sasa tujiulize, Fei Toto kwa sasa ana miaka 27, anaelekea miaka 28. Are we sure enough Tanzania kuna timu ambayo itakubali kutoa bilioni 2 kwa mchezaji wa miaka 27? Ninauliza, sijakataa kwamba haiwezekani, lakini najaribu tushauriane kama wadau wa mpira. Are we sure enough kuna timu itakubali kutoa bilioni 2 kwa mchezaji wa miaka 27? Binafsi naamini timu zinaweza zikatoa bilioni 1, bilioni 1.5, bilioni 1.7 kwa mchezaji ambaye zaidi ana umri mdogo, kwamba huyu tunamnunua, then baada ya mwaka mmoja, miaka miwili kutakuja ofa kubwa. Kwa mfano kama Yanga walivyofanya kwa Moussa Balla Conte miaka 21. Yaani unaamini kwamba Moussa Balla Conte akija kuperform baada ya miaka miwili watakuja Wydad Casablanca, watakuja Waarabu, watatoa ofa ya dola milioni 1 au dola milioni 1.5, mchezaji ataondoka. Kwa hiyo mtakuwa mmegenerate pesa. Lakini ukichukua bilioni 2 unakwenda kuinvest kwa mchezaji ambaye ana miaka 27, means umeamua kwamba atakupa miaka mitatu ya maana, lakini hakuna tena option ya kumuuza nje. Ni kaswali kadogo ambako Tunabidi tujiulize. Kwa hiyo kuna ugumu kiukweli, kuna ugumu kwenye dili la Fei, yani ugumu uko pale, na kama Simba watakamilisha usajili wa Fei basi mashabiki wa Simba mtatakiwa kuwapongeza sana viongozi wenu kwa sababu watakuwa wamechanika pesa nyingi sana, yani zaidi ya bilioni 2 itakuwa imetoka kuweza kumsaini mchezaji. Kwa hiyo hapa ndo tunarudi kwamba timu nyingi sana zimelalia mwishoni mwa msimu ujao, yani kwamba Feitoto akiwa ni free agent akimaliza mkataba na Azam asipoongeza akawa huru. Hapa sasa ndo utasikia Yanga nao wameingia, Simba nao wameingia. Kwa atakayefanikiwa kumshawishi huyu Jumayo hivi ana akili kweli huyu? Jumayo wewe akili yako haiko sawa wewe. Mchome pia nimekuona mwanangu kama kawa. So nilikuwa najaribu kuwaletea picha ya kawaida kwamba kwa uchumi wetu tuliokuwa nao, naamini timu zetu zinaweza zikatoa bilioni 1, bilioni 1.5, bilioni 1.7, lakini kwa kuangalia future kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, tunaweza tukamchukua and then baadaye tukaja tukamuuza, lakini kwa miaka 27 bado kuna ugumu. Kwa hiyo timu nyingi Bongo zinasubiri kwamba Fei amalize mkataba awe gele kweli kweli, ashakunywa visungura hapo. Zimbwe vipi kaka? Of course Zimbwe ni mchezaji mpya wa Yanga, ni mchezaji mpya wa Yanga, asha sign Yanga. Kinachosubiriwa ni utambulisho na tutaingia, tutafika kwa Yanga huko, tutakuja kumzungumzia. Huyu anasema Mpanzu vipi kaka? Of course Mpanzu nimeshazungumza. Mpanzu tayari yuko nchini Bongo special kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu kwa sababu alisaini miwili Januari, kwa hiyo ashatumikia miezi 6. Nadhani umepata nafasi ya kujua. Vipi ishu ya Mzize, Mpanzu? Watu wanauliza sana kuhusiana na Mpanzu. So far Mpanzu yuko Bongo Dar es Salaam. Vipi anakuja huyo Dumbia Jangwani? Okay, Jangwani tutafika. Kaka Renato ataenda Madrid kweli? Renato nani? Sanchez au Pacome vipi hapo bro? Pacome aisha saini mkataba mpya na Yanga. Kaka vipi kuhusu dili la Mohamed Baja? Okay, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja ambaye ni wakala mkubwa sana wa Kenya. Of course kwa tunazungumza vitu kibao na mambo mengi sana, na huyu ndo wakala ambaye aliniambia kwa mara ya kwanza kuhusiana na Chamou Karaboue wakati ana join Simba, akaniambia binafsi kwa maoni yake aliniambia kwamba Simba walikuwa wanahitaji center back mwingine zaidi mzuri kuliko Chamou Karaboue. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mohamed Bajaber miaka 22. Kwanza Mohamed Bajaber ni tunasema ni mchezaji ambaye ni skillful, amebarikiwa kweli kweli kuwa na ujuzi, yani ni ball dancer, ni aina mchezaji ambaye ukimpa mali mguuni anapenda kweli kweli kuichezea, anapenda kupenya kwenye maeneo finyu, anapenda kufanya step overs na mambo yatokee, you see. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye very skillful, kama ambavyo unamuona mtu kama Pacome kwamba ni ball to feet player, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira mguuni, au kama ambavyo unamuona mtu kama tuseme nani kwa chapchap, kwa bongo bongo najaribu kufikiria, nimemtaja Pacome Zouzoua, then nimemtaja watu ambao wanautaka sana mpira mguuni. Mtanisaidia kidogo. Okay, Mpanzu pia, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye yuko skillful, anautaka zaidi mpira mguuni, anapenda kudribble na nini. Ndo Mohamed Bajaber, nyota mpya wa Simba. Sasa Mohamed Bajaber ukiachana na kwamba ni fundi kweli kweli, ni aina ya mchezaji ambaye ametoka kwenye familia ya kishua sana. Babake Mohamed Bajaber ni tajiri mkubwa sana nchini Kenya, na sio Kenya tu, ameinvest mpaka Tanzania. Pale Tanga nimeambiwa ana kiwanda kikubwa sana. Sasa Ana pesa Bajaber, anaendesha magari ya kifahari kweli kweli, anaendesha vyuma kweli kweli. Football anacheza for fun, yani ni kitu ambacho anakipenda. Ni kama mchezaji mmoja sijui wa wapi huko amewahi kupita Leicester City. Historia inasema kwamba ndo mchezaji tajiri mpaka sasa hivi duniani, lakini ukimtazama si mchezaji mzuri, lakini anatoka kwenye familia ya kishua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bajaber, kwa maana nyota mpya wa Simba. Kwa hiyo football kwake ni entertainment, ni mtu ambaye anacheza kwa sababu anaupenda mpira zaidi, lakini kuhusu ishu ya mzigo anao. Na Bajaber ametoka Polisi Kenya, na hiyo timu alijiunga nayo kwenye dirisha dogo, kwa hiyo hajacheza mechi nyingi. Nimeambiwa kwamba amecheza karibu mechi nne, amecheza mechi nne na mechi za mwisho kama tano hivi hakucheza kwa sababu alipata injury. Kama ambavyo tumezungumza kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anautaka sana mpira muda wote. Kwa hiyo kitendo cha kuwa unauchezea mpira unawatamanisha mabeki wa timu pinzani, kwa hiyo watakuja watakugonga, watakugonga, ndio kitu ambacho kilipelekea akapata injury. Na kwa taarifa ambazo nilipewa ni kwamba alikuwa na timu ya taifa ya Kenya, lakini sorry, alikuwa na train mwenyewe, yani alikuwa anafanya mazoezi binafsi kabla ya kufanya mazoezi ya kiujumla. Kwa hiyo taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Bajaber atakuwa tayari kwa ajili ya msimu mpya akiwa na timu ya Simba. Kwa hiyo ni usajili mzuri, lakini nilichosisitiziwa na mtu wake wa karibu kutoka Kenya ni kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ni mzuri, lakini anahitaji muda zaidi. Yani si aina ya mchezaji ambaye watu watatakiwa kumtwisha mzigo haraka sana. Ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji muda wa kuweza kuadapti hali ya hewa ya Tanzania, mazingira, kutengeneza pattern na wachezaji wengine wa Simba ili aweze kuclick zaidi. Sasa tunarudi Tanzania, ni big results now. Tuna huo muda wa kusubiri, ni question mark. Tutajua sisi wenyewe na Tanzania yetu, au sio? Akitoka injury, we mchome bwana we. Abuya nasikia alikuwa anacheza Arabi. Abua huo muda ndio hamna sasa. Ya bongo kiukweli Bongo ni ngumu sana watu kukupa muda. Yani muda wa kukuvumilia ni changamoto. Yani watu wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Unatakiwa kuja kuclick, kuperform pale pale, and then watu ndo watajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini Bajaber tayari amesign, ni mchezaji mpya wa Simba. Vipi kuhusu Mzize? Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question kitu kama hicho. Zungumzia issue ya Betway ya Simba kesho anasaini mkataba na Betway, mkataba wa mapesa mengi. Ecua na Zimbwe lini wanatambulishwa? Kimsingi sijajua lini wanatambulishwa, lakini Celestine Ecua, of course tu switch twende Yanga sasa. Celestine Ecua ametua nchini alfajiri ya leo, ametua alfajiri ya leo tayari sasa kwa ajili ya utambulisho na kujiandaa na msimu mpya. Possibly Yanga wataingia kambini nadhani tarehe 1 mwezi wa 8, ni kesho kutwa tu hapa wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Ameniuliza pia kuhusiana na issue ya Dumbia. Mohamed Dumbia, kama nilivyozungumza ni mchezaji mpya wa Yanga, na mimi binafsi naamini huu ndo usajili bora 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 wa Yanga ambao wameufanya msimu huu. Yes, wamesaini wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, lakini mimi naamini Dumbia ni usajili bora bora wa Yanga ambao wameufanya. Ni aina mchezaji ambaye hajazungumzwa sana, watu hawajamzingatia sana kwa sababu amekuja kama free agent, lakini ligi ikianza akaclick, ni mchezaji ambaye ataimbwa sana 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 sana. Ni aina ya mchezaji ambaye one touch football, anacheza mpira wa kitabu, tunazungumza mpira wa kitabu. Ni aina ya mchezaji ambaye amepita ASEC Mimosas, amepita Majestic, amepita Sweden and then amekwenda Czech Republic, amecheza Dukla Praha, ametoka Dukla Praha amekwenda Slovan Liberec. Tukizungumza Slovan Liberec tunazungumza klabu kubwa pale Czech Republic. Achana na Slavia Praha, achana na Sparta Praha, achana na Viktoria Plzeň, lazima hapo uje kuitaja Slovan Liberec, lazima uje kuitaja Teplice na timu nyingine ndo zinakuwa zinafuata kina Dukla Praha. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka kwenye top 5 ya timu bora au top 4 ya timu bora pale Czech sio mchezaji wa kawaida, na ni aina mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya regular starter. Sasa kilichotokea ni nini? Kulitokea mkanganyiko wa kimkataba baina yake na agent wake, kukawepo na ugomvi mkubwa sana. Kama unavyojua wenzetu, maagent wakikupeleka Ulaya and then wakikupeleka Europe and then kukatokea misunderstanding, ni rahisi kukurudisha Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba Mohamed Doumbia amerudi nchini. Na Mohamed Doumbia, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni pendekezo la Stephane Aziz Ki. Aliwaambia mabosi wa Yanga kwamba bwana, kuna mwamba amemaliza mkataba huku, lakini ni bonge moja la mchezaji, mimi naondoka, make sure mnamsign Stephane Aziz Ki, I mean Doumbia. Then watu wakaenda wakapita naye shwa, wakamchukua wakamsign. Doumbia amekuja hapa nchini kabla hata mechi 4 za mwisho Yanga hawajamaliza msimu uliopita. Ndio maana mechi ya Dodoma na Yanga ile ambayo ilipigwa Zanzibar, niliwapostia picha Doumbia akiwa amekaa na Djigui Diarra kwenye bench. Kama nadhani ile mechi na Dodoma Diarra hakudaka. Kwa hiyo Doumbia alikuwa amekaa siti moja na Diarra, picha ninayo kabisa. Ni kwa sababu Doumbia alikuja muda mrefu na amepata nafasi ya kutrain na wachezaji kabla ya msimu ule haujaisha. Sasa hizo taarifa sasa uwanjani, hizo siku mbili ambazo alitrain na wachezaji wa Yanga, ndo kila mtu alishika kichwa hivi. Ni bonge moja la player. Yani huo mimi nawaambieni ni uhalisia. Doumbia ni bonge moja la player. Anapiga 8, anapiga 10, anaweza katokea wide na ni shooter mzuri kweli kweli. Zile screamer anaachia mashuti phantom. Kwa makipa wa Bongo kiukweli msimu ujao kazi wanayo. Kuwa na nafasi pia ya kuzungumza na mimi live, au sio? Kama una chochote ungependa kukisikia, basi hakikisha unaniuliza ili tuweze kujua exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Huyo anasema Yanga inatosha. Mchambuzi wa dunia Ansi Sesko. Tari kabisa bana. Bana, Manchester United tuko kwenye vita na Newcastle United. Tunamtaka Benjamin Sesko, bonge moja la namba 9 kutoka RB Leipzig, a former RB Salzburg number 9. Huyu ni Mslovenia ambaye ana uwezo kweli kweli. Tutakuja kuzungumzia pia hata Europe leo. Yeah, of course ni tunatakiwa kuzungumzia Europe, usajili uko vipi? Alexander Isak na Liverpool imefikia wapi? Chelsea wanaongeza nini kwenye defense yao? Wanamtaka Hato, lakini pia tunamjua wanamtaka Xavi Simons. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hivyo vitu vyote tutapata nafasi ya kuweza kuvizungumzia. Yanga lini kambi? Okay. Vipi kuhusu Feisal, chambuzi la dunia, issue ya Mpanzu ikoje? Ni kweli anaondoka Simba? Sasa tukubaliane, nianze na issue ya Fei au nianze na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala? Zungumzia swala la Fei Toto. Okay, huyu anasema Mpanzu, Ansi ni aje fresh. Huyu anasema kaka wewe ni noma, nina enjoy nikikusikiliza pale Crown FM. Asante sana. Huyu anasema kuna nafasi yoyote ya Feisal kwenda Simba au Yanga? Okay. Okay. Natoa sasa nafasi niulizeni. Tuanze na issue ya Fei au Mpanzu? Fei au Mpanzu? Na hesabu comment 10. Atakayepata comment nyingi ndo tunaanza naye. Wa kwanza amesema Mpanzu, wa pili Mpanzu. Khalid Aucho vipi? Kaka kwa nini unapenda kuikandia? Hehe, jamani. Imekuwaje tena? Huyu anasema Mohamed Hussein vipi? Mpanzu watatu, mchambuzi wangu bora Mpanzu, wanne, watano Mpanzu, Mpanzu. Of course, naona ni kama watu wote wanataka tuanze na issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, issue ambayo imekuwa inawasumbua wengi sana, wanataka kujua exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ukweli ni kwamba Elie Mpanzu tayari amerudi huko nchini, yuko Tanzania na amerudi special kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Elie Mpanzu Kibisawala alisaini mkataba wa miaka 2 na Simba mwezi Januari, tunakumbuka. So Tayari ametumikia miezi 6 ya mkataba wake, na baada ya kurudi Fadlu ameambia viongozi wa Simba kwamba kwa sasa wasijisumbue na ishu za kurenew mkataba wa Elie Mpanzu mpaka mwezi Januari, yani atakapokuwa amebakisha mwaka mmoja. Kwa sasa Mpanzu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu kwa sababu alisaini miwili na tayari ametumikia nusu mwaka kwa maana ya miezi 6. Kwa Elie Mpanzu Kibisawala amerejea special kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya akiwa na kikosi cha Simba. Mpanzu is going nowhere so far kwa taarifa ambazo niko nazo. Chochote kitakachotokea basi itakuwa ni surprise, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Mpanzu tayari amerejea, yuko Bongo Dar es Salaam, anajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo nadhani issue ya Mpanzu nitakuwa nimeijibu vizuri sana na ulitaka kujua. How about Aucho? Aucho ameondoka Yanga. Aucho ameondoka Yanga na Singida Black Stars walifanya naye mazungumzo, lakini bado dili halijakamilika mpaka sasa hivi. Kaka Hansi, mimi nakupenda, asante sana. Unajua askari wangu, asante sana Moha. Kibu vipi? Kibu amemaliza trial na umenikumbusha issue muhimu sana, itabidi niulize kwenye vyanzo vyangu kwamba majibu yamekuwa vipi, kwa sababu Kibu alikuwa amepewa wiki 2 za trial akiwa na club moja ya Marekani pale ambayo inashiriki ligi kuu, na baada ya zile wiki 2 kumalizika ikabidi aongezewe wiki nyingine, kwa sababu zile wiki 2 hakupata muda wa kutosha kufanya majaribio, kwa sababu timu ambayo alikuwa anafanya nayo majaribio ilikuwa busy na ligi. Unajua ligi ya Marekani bado inaendelea, kwa akamuongezea wiki nyingine ambayo imetamatika Jumamosi hii ambayo imepita, kwa maana weekend iliyopita. Kwa hiyo umenikumbusha kitu cha msingi, itabidi niulizie kwenye vyanzo vyangu nijue exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba wali bless, lakini pia hata timu ya taifa kwa maana ya makocha walikuwa wanajua kwamba Kibu anakwenda kwenye majaribio. Vipi kuhusu Mwenda na Yanga? Mwenda ameongeza mkataba wa miaka 3, atakuwepo Yanga. Ishu ya Cucurella kwenda Al Nassr ikoje? Okay, sawa. Dumbia Jangwani, vipi Kagoma?